Zaidi ya vijana 100 kutoka kaunti ya Lamu wamekamilisha programu ya mafunzo ya amani iliyoandaliwa na taasisi ya amani ya kiuchumi yani IEP kwa ushirikiano na ubalozi wa Australia. Mafunzo hayo yalilenga kuhimiza amani na kukabiliana na itikadi kali ndani ya eneo hilo. Kufuatia kukamilika kwa mpango huo, vijana wameitaka serikali kuongeza ushirikiano wao katika miradi ya maendeleo ya ndani kwa ndani. Pia wamevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua mbinu za amani katika kukabiliana na ugaidi na vilevile kupendekeza kuanzishwa kwa majukwaa yatakayowezesha vijana kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuwasaidia kuelewa vyema changamoto zinazokabili jamii.
But one of the things that we have learned is that the solutions are right on the other side of the problem. Na hapa hivi the training that IEP in partnership with the Australian Embassy in Nairobi were implementing was based on one, the feedback from the assessment that informed the designing of the training, na tulipata ya kwamba the information, the knowledge is among the youth.
Panapotokea vurugu, nadhani asilimia kubwa ya wanaozusha vurugu ni vijana. So pana haja kwamba ama ni time mwafaka vijana wahusishwe, kwa sababu kwa njia moja ama nyingine wao ndio huwa wanatumika katika kuondoa amani ama usalama katika maeneo yetu ya Lamu County.
Tupo wengi ambao kwamba hatuna uelewa ama ufahamu wa hiki kitu ambacho tunachokipitia, lakini mashirika kama haya yamekuja kutufungua mashikio na kutuonesha mbele jinsi gani ambapo kijana anaweza kutumika kwa njia ya sahihi na kutotumika katika njia ya upotofu.